Tulipoishia sehemu ya kwanza ilikuwa ni familia ya Uche imeshapigwa lock, haiwezi kutoka kabisa nje ya hii nyumba, na Mr. Obi ambaye ndo kaka yake Uche amekuja kuhifadhiwa ndani ya hii nyumba kwa sababu anageuka kuwa zombi. Kwa hiyo muda si mrefu litakuwa monster, haliwezi kubaki huko nje, litaleta madhara. Sasa muda huu mzee Uche ameikalisha hapa familia yake na akawa anaipa taarifa kuwa kuanzia sasa hivi wataanza kuishi na Barnabas humu ndani. Watoto walikuwa wanagunaguna, lakini mzee akasema hakuna namna yoyote, na ningependa asijue chochote kinachoendelea kwenye hii familia, yani asijue kama hatuwezi kutoka nje, asijue chochote. Kwa kila mtu aishi nalo hilo. Watoto wakaona sio kesi, lakini upande wa pili Barnabas alikuwa anasikilizia mlangoni na akawa anasikia hiyo taarifa wanaopewa watoto. Sasa akawa anajiuliza, kwani kuna nini humu ndani? Mbona kama kuna kitu nafichwa? Ina maana kuna kitu kinaendelea humu ndani hawataki kunishirikisha mimi, si ndio? Muda huu imebidi mwanaume aje kuzungumza na mkewe. Mwanamke anataka kujua nini kinachoendelea, mbona tuko kwenye mauzauza na sijui chochote. Mwanaume ikabidi amwambie mkewe kuwa niko tayari kukuambia ukweli wote. Mwanamke akasema, ina maana unajua kila kitu kinachoendelea lakini ulikuwa umekaa kimya. Mwamba akaona hapana, sio kesi, lakini iko hivi. Miaka 25 iliyopita, yani ni zamani sana mpaka nilikuwa nimeshasahau. Mimi na kaka yangu tulienda kijijini kumtembelea bibi yetu, ila pia kujifunza kuhusiana na masuala ya mila zetu. Tulivyofika kule kijijini, si unajua tena vijana, tukawa tunazurura zurura huko mapolini. Kuna siku moja tulipita kwenye kijumba kimoja hivi na tukawa tunaona kuna moshi unafuka. Sasa tukajua labda pale kuna watu wanaishi. Sasa ikabidi tusogee. Tulivyosogea hatukuona mtu yoyote. Tukaendelea kugonga hodi lakini hapakutokea mtu yoyote. Sasa kaka akawa ameniambia kama vipi tusogee tuone, mbona kama moshi unavuka kwenye kile chungu, itakuwa kuna mtu anapika hapa, kwa hiyo itakuwa kuna watu hapa. Tulivyokisogelea kile chungu tukakuta kuna jiwe liko ndani ya kile chungu. Sasa kaka akawa yuko mbele na akawa ananilazimisha, njoo uone, njoo uone kuna mtu yuko hapa, hebu njoo uguse ile jiwe, kwani ile jiwe lina nini? Kaka akaingiza mkono kwenye kile chungu akagundua lile jiwe ni la baridi kama lipo kwenye barafu, lakini kile chungu kilikuwa kinachochewa moto. Sasa tukastaajabu kuona kitu kama kile, ikapelekea kaka akanilazimisha na mimi nishike, na mimi pia nikaingiza mkono nikaa nimelishika lile jiwe, lakini nilivyoona ni la baridi sana alafu lipo jikoni, nikaogopa, nikawa nimelirudisha kwenye chungu. Kaka hakuridhika, akalichukua lile jiwe na akalitia mfukoni tuondoke nalo. Eti akaniambia vile huwa ni vitu vya baraka sana, wakati mwingine mizimu inaweza ikataka kukubariki, kukupa kitu, kwa hiyo hatutakiwi kukiacha kabisa kitu kama kile. Sasa mimi sikutaka kabisa kumsikiliza, lakini kwa kuwa yeye amelichukua ikabidi tuondoke kutoka eneo lile, maana mimi kiukweli nilikuwa nimeingiwa na hofu na sikuwa najua nini kinachoendelea. Sasa wana baada ya kutoka kwenye hili eneo, kwenye hiki chungu, mara kikapasuka chungu, ukatokea kama mzimu hivi ndani ya kile chungu. Na ulivyotokea huu mzimu, akatokea na dada mwingine akiwa amevaa nguo nyeupe pe, yani kwamba huu ni mzimu wa kike na mzimu wa kiume. Mzimu wa kiume ukatoa agizo kwa mzimu wa kike, hawa inatakiwa wakutane na wanachostahili kukutana nacho kwa sababu wameiba jiwe la mizimu yetu. Mzimu wa kike ulipopewa maagizo ukaondoka ukaenda ukasimama mbele yao kabla hawajapita. Walivyopita walikuwa wanapita katikati ya ule mzimu, lakini wao hawakunotice kama kuna kitu chochote ambacho wamekipita hapa. Wakati wakiwa wanazozana huku wanaondoka, mara huu mzimu ukawaambia, ina maana hamwezi kuaga. He, wana wakageuka nyuma, toba, hatuwezi kuaga, we ni nani tena? Ile kugeuka ndo wanauona huu mzimu. Wanajiuliza, mbona tumepita pale hatukuona kitu chochote, na wewe ni nani? Huyu binti akawaambia, huu sio wakati mwafaka wala si wakati ambao nyie mnapaswa kunijua, lakini labda niwaambie hicho mlichokifanya kitawagharimu. Watu tumefanya nini? Mlichokichukua pale kwenye chungu, unajua kama mmechukua jiwe la mizimu, kwa hiyo tayari imeshakuwa tatizo kwenu. Wana wanashtuka tu, kama vipi tulirudisha? Wakaambiwa hata mkitaka kurudisha tayari mmeshachelewa. Zaidi kitakachotokea ni hiki, unajua ni nini? Wana wakaambiwa ni kwamba wewe Obi ambaye ndio ulichukua hilo jiwe, laana yako baada ya muda utaanza kuwa zombi, utakuwa unaharibika mwili wako, unakuwa le monster. Mwamba akaogopa. Sasa Uche akaambiwa, wewe laana yako kwenye kizazi chako, yani watoto wako, mtakuwa na nguvu za ajabu, yani hamtokuwa watu wa kawaida, mtakuwa watu fulani ambao mna uwezo wa ajabu na itakuja kuwagharimu tuko mbele ya safari. Wana wa kuelewa wakaanza kuomba msamaha, omba msamaha, lakini huyu bidada akasema, hamtaniona leo kwenye maisha yenu, lakini wakati mwafaka ukifika ni lazima tu mtaniona kwenye maisha yenu. Mwamba akamwambia mkewe, hicho ndo kilichotokea miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo hiki kinachotokea sasa hivi ni dhahiri kabisa, ile laana Aliotuambia yule mzimu sasa hivi ndio imeanza kututesa. Mwanamke akasema sasa kama unajua ni hivyo, kwa nini unamfungia kaka yako humu ndani na unajua kabisa litakuwa monster? Kwa nini usimwache akaondoka akaenda huko nje? Mwamba akasema ni ngumu sana kwa sababu akigeuka kuwa zombi anaweza akadhuru watu na atakuwa na uwezo wa ajabu sana. Mwanamke akasema sawa, serikali itapambana naye kuliko kumweka humu ndani. Unahisi sisi tuna uwezo wa kupambana naye anapogeuka kuwa zombi? Mwamba akasema ni bora tumfungie humu ndani. Huyu ni kakaangu, siwezi kabisa kumwacha aende kuhangaika huko na sijui atakuwa anaishi kwenye mazingira gani. Sasa leo bana basi akiwa amelala pamoja na Joe, wote wakapata tena ndoto kwa pamoja. Ile njozi ikawapeleka kule kule ambako ndo matatizo yanakoendelea. Wana wakatokeza mbele ya huyu bidada na wakamwambia, we ni nani uliotuteka umetuleta hapa na hapa tuko wapi? Huyu bidada akaanza kuambia, nisikilizeni nyie watoto, huenda ikawa nyie hamnifahamu. Sasa mimi hapa ninaitwa Kifo. Hebu nendeni mkawaambie baba zenu kuwa mmekutana na mimi, alafu leo nimewatajia jina langu naitwa Kifo. Watoto hawamuelewi huyu anazungumza nini. Huyu akawaambia kuwa baba zenu miaka 25 iliyopita waliwahi kuiba jiwe kwenye mizimu. Sasa lile jiwe waliloliiba tuliwaahidi ndani ya miaka 25 tutakuja kujidhihirisha kwenye kizazi chao. Nendeni mkawape ujumbe kuwa tayari vita imeanza. Kwa hiyo huu ni wakati wa kuanza kupambania uhai wao. Bana basi alikuwa elewi, analetaleta dharau. Huyu binti akamwambia, haujui kama mimi ndo nilomchukua mama yako? Bana basi akashtuka. Kweli mama yake alishafariki, akaona toba. Ina maana mpaka kifo cha mama ni shida ambayo baba alitengeneza na baba hakuwahi kusema. Kwa baba kwa kipindi chote alikuwa anajua mpaka kifo cha mama yeye ndo anahusika na akakaa kimya. Hii ikawa imemuingia kichwani bana basi na akili ikaanza kumuingia, akaona kumbe kweli itakuwa tuko kwenye tatizo. Wana wametoka kwenye ndoto, wote wamerudi wakaanza kuulizana imekuwaje imekuwaje. Ikabidi wamfate Uche. Walivyomfuata Uche, bana basi akaanza kumwambia babake mdogo, babangu yuko wapi? Kila siku nakuuliza kuhusu babangu, unakunja kulia unakunja kushoto. Namtaka babangu, nina mazungumzo muhimu sana nataka kuzungumza naye. Mwamba akamwambia dogo, babako hayupo, amesafiri ameenda mbali na hayupo kabisa, kwa hiyo hauwezi kuonana naye. Barnabas akamwambia baba, nisikilize nikwambie, pamoja na vyote ambavyo mnatuficha, lakini mjue kuwa leo tumeota ndoto na kwa pamoja tumeenda mpaka kijijini, tumekutana na mwanamke ambaye aliwaahidi ndani ya miaka 25 atakuja kwenye maisha yenu. Hatimaye tumekutana naye na ametuambia kila kitu mlichokifanya. Sasa sikilizeni, ametuambia tuje kuwapa ujumbe kuwa huu sasa ndo wakati na mambo ndo yameshaanza. Mzee macho akamtoka akasema, unasemaje? Akamwambia muulize mwanao, tumeota wote kwa pamoja. Na kweli Joe akamwambia babake, ndio baba, tumeota ndoto wote kwa pamoja, tukajikuta tuko pamoja, hatujui imekuwaje. Na yule mwanamke amesema anaitwa Kifo, na huu ndo wakati sasa wa kufanya kile ambacho aliwaahidi atakuja kukifanya kwenye maisha yenu. Sasa muda huu baba akawa anataka kumshawishi mwanae kama vipi arudi tena aende akakutane na yule mwanamke, amuulize anataka tufanye nini ili tutoke kwenye hii laana, tusipate hii shida ambayo huenda inaweza ikatokea kwenye familia. Dogo akawa anaona ni ngumu, we mimi naendaje kule? Je, nikienda nikafa? Alafu pia mimi sijui njia ya kwenda kule, sio kwamba mimi najua njia ya kwenda kule, nililala tu nikajikuta nimeenda kule. Baba akasema si unalala tena, we lala tena utajikuta umeenda. Umuulize huyo mwanamke kitu gani ambacho anataka sisi tukifanye. Dogo akaona hii ni ngumu. Mzee, mimi naendaje huko na naenda kumuuliza mtu kuhusu nini? Je, akiniua mimi nisirudi? Dogo akaona hapana mzee, kwa hili mimi hauwezi kunikamata, lazima nilikwepe. Sasa muda huu kuna ugeni humu ndani. Huyu bidada ndo yule Sylvia ambaye anamsumbua mke wa Uche kila siku kwenye ndoto na anamwambia ni lazima nimchukue Uche ni wa kwangu. Leo Sylvia kaja live live humu ndani, na alivyofika watoto hawamjui huyu bidada. Alivyokaa hapa kwenye kiti watoto wanamuuliza wewe ni nani? Sylvia akawaambia watoto nendeni mkamuite baba yenu na mama yenu, wao wananijua mimi ni nani na nimekuja kwa ajili yao hapa. Baba alivyofika na mkewe hapa, Sylvia akatoa bahasha na akampa Mwamba na akamwambia kuwa ile biashara imeshafanikiwa, lakini yule mteja amelipa 50% ya pesa. Kwa hiyo 50% ni baada ya wiki mbili ndo nitaileta. Kwa hiyo nashukuru sana, pia nimekuona mwili wako sio mbaya. Inaonekana huyu mwanamke ananisaidia kunitunzia kipenzi changu, si ndio? Watu wakaona mambo ni mengi. Mara mama akamfukia, hebu ondoka, toka hapa ndani, sitaki kabisa uje tena. Demu akasema kiukweli sijaja kiubaya, lakini nimekuja tu kwa sababu mimi ni mtu mwema kwenye hii familia na nipo kwa ajili ya kuwasaidia tu. Bidada akawa anaondoka. Mwanamke alimaindi kinoma noma na watoto hawaelewi mauzauza yanayoendelea, kwani vipi? Kwani mzee alikuwa na mchepuko au ni vipi? Watu wakaenda chumbani huko kulizungumza, mama amewaka kinoma noma.
Mama anamwashia moto mumewe, anamwambia hivi, kumbe ulikuwa bado na mahusiano na huyu mwanamke na umekaa kimya, ndio maana kumbe napata ndoto naona huyu mwanamke ananifuata na ananiambia kabisa atakuchukua, kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu, si ndio? Mwamba akamwambia mkewe, nisikilize mke wangu, tupo kwenye hali ambayo wewe haupaswi kusimulia, unajua kila kitu. Mimi siwezi kwenda huko nje na mtu pekee ambaye namwamini huko nje anaweza kunisaidia ni Sylvia, so imebidi mimi nimpigie simu nimuombe msaada akaifanyia hiyo biashara tupate hela. Sasa tutaishije humu ndani na unajua siwezi kwenda kazini, napataje pesa? Nimefanya hivi kwa ajili ya familia, lakini hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Mama alikuwa mbogo, lakini hakuna namna, ni lazima tu awe mpole. Na mida hii ni usiku, imebidi Mr. Uche amfate kaka yake. Obi ameshabadilika kabisa, sura yake imeanza kubabuka. Mwamba ndo anaelekea kuwa monster lenyewe lenyewe. Uche akasimama na akamwambia kaka yake, tayari kama kuna kitu hakiko sawa. Hivi unakumbuka yule mwanamke ambaye alituambia baada ya miaka kadhaa atakuja tena kwenye maisha yetu? Mwamba akamwambia namkumbuka, kwani vipi? Amewatokea watoto wetu. Amewatokea watoto wetu vipi? Wakaota ndoto Joe pamoja na Barnabas, na wakajikuta wako na yule mwanamke, na amewambia kila kitu tulichokifanya, lakini mbaya zaidi amewambia ni wakati umefika sasa wa yeye kufanya kile ambacho alikiahidi atakifanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sijui hata tufanye kitu gani. Kakake akamwambia, nisikilize nikwambie Uche, huyu mwanamke inabidi tukakutane naye. Kwa hiyo inabidi twende tukutane naye tusikie anataka kitu gani, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuishi kwenye haya mateso ambayo tunayaishi sasa hivi. Mwamba akamwambia sasa tunaendaje kukutana naye? Obi akamwambia Uche, sikia. Obi akamwambia Uche, sikia, Joe ndo njia. Mwambie Joe atupeleke tukaonane na yule mwanamke. Mwamba akasema ni ngumu. Hivi unajua kuwa hata Joe hajui namna gani ya kukutana na yule mwanamke, ilitokea tu kwenye ndoto. Obi akamwambia mtumie Joe, Joe anaweza akatufikisha. Sasa Mwamba akaona hii kiukweli kaka itakuwa ngumu sana, kwa sababu naweza nikajikuta namtoa mwanangu kafara pasipo kujua. Mwamba akamwambia basi kama hutaki hebu ondoka niache. Ikabidi Mwamba aondoke tu amwache kaka yake, maana Mwamba naye anamtetea mtoto wake, anaona kabisa asije akamponza mtoto wake na akajikuta mtoto wake ameingia kwenye matatizo. Sasa upande wa pili huko chumbani kwa hao mabinti wana uwezo wa ajabu ajabu. Sasa kila mmoja anataka azijaribu nguvu zake kwa mwenzie aone zinawezaje kufanya kazi. Sasa muda huu Jojo mara amekiwasha, anamuumiza kweli Sophie. Sophie anapiga kelele kinoma noma. Jojo anajaribu kuingia kwenye akili ya Sophie na kubadilisha mafaili kwenye akili ya Sophie. Sophie analia, anamwambia Jojo usiingie kwenye akili yangu, unaniumiza sana. Jojo anamwambia nisikilize nikwambie, nataka usahau kuhusu Steve na usije kumkumbuka tena. Nimesemaje? Binti akarudia, unataka nisahau kuhusu Steve na nisije kumkumbuka kabisa. Jojo akaona yes, kumbe na uwezo wa kuingia kwenye akili ya mtu na nikabadilisha mafoda. Na muda huu binti akakaa sawa na akataka aone je, ubidada atakuja kukumbuka kuhusu Steve. Sasa huyo Steve ni bahasha ambaye wao watoto wanamgombania kwa kila mtu anamtaka. Sasa upande wa pili huku bwana baba amebidi awaite wote. Amemuita Joe na amemuita Barnabas. Na akamwambia Barnabas, sikiza nikwambie, naamini kila siku wewe unaniuliza unataka ujue babako yuko wapi, nini kinachoendelea. Ukweli kinachoendelea ni kwamba sisi tupo kwenye matatizo na hata babako amelazimika kwenda mbali na wewe kwa sababu tayari yupo kwenye matatizo. Ninavyoongea na wewe sasa hivi babako ni monster, yani anageuka kuwa zombie. Ndio maana ameenda mbali na wewe kwa sababu akiendelea kukaa karibu na wewe anaweza akakudhuru hata akakuua. Kwa hiyo tuna shida ambayo hiyo shida nyie ndio mnatakiwa muitatue. Mwamba akasema vipi, yani tuitatue vipi? Mbona sikuelewi ba mdogo unaongea kitu gani? Mimi sielewi kabisa unataka nini. Wakaambiwa inatakiwa mlale ili muote ndoto, mwende mkakutane tena na yule mwanamke, mumwambie matatizo ambayo tunapitia huku na awaambie namna gani tunaweza tukaepuka kutoka kwenye hayo matatizo. Nyie ndio watu pekee ambao walituambia mnaweza mkaja kutusaidia sisi kutoka kwenye hii shida. Kwa hiyo laleni mwende. Watoto walitaka kuleta ubishi, lakini mzee aliwapanga madogo wakaingia kwenye mfumo, na mzee akaanza kuwapa vidonge hao watoto wasinzie, waende huko wakatafute solution ambayo inaweza ikawasaidia watoke kwenye haya matatizo, kwa sababu hawa wazee hawawezi kwenda, wanaoweza kwenda wanaweza kwenda hawa watoto. Watoto bwana wakameza vidonge, lakini mzee alikuwa waamini, achama mdomo, hebu tuone bana basi, hapana hujameza, hebu meza tena bana basi, weka kidonge umeacha mkononi bana basi. Kweli kidonge kilikuwa mkononi, akakiweka tena mdomoni. Mwamba akapewa maji akanywa. Joe naye achama mdomo, watu wameachama. Na baada ya sekunde kadhaa bwana bana basi kashapitiwa na usingizi wa juzi, kalala. Na hapa bwana Mwamba ameamka upande wa pili, yuko mwenyewe, anapiga kelele, Joe, Joe uko wapi? Mbona niko mwenyewe? Ina maana mmeniingiza mkenge, si ndio? Upande wa pili huku bwana Joe hajasinzia wala nini. Baba anamuuliza, we mtoto, mbona hujalala na mwenzako ameshalala? Si nimekupa dawa hizo?
Mwamba anasema baba, labda itakuwa mwili wangu unapambana na dawa, lakini sijisikii usingizi wowote kabisa, lakini pia usijali mzee, Barnabas atakuwa yuko sawa, hakuna tatizo lolote itakalompata. Mzee anamwambia lakini hukupaswa kufanya hivi, kwa umenidanganya na vidonge hujanywa na ukutaka kwenda, si ndio? Hauoni kama mwenzako ameenda inatakiwa kampe company? Sasa kama atapata matatizo akafa, sisi tutajuaje? Inabidi uende. Dogo anasema baba, huyu atakuwa sawa tu, wewe muache, atatuletea ripoti nini kinachoendelea. Sasa upande wa pili, Barnabas yuko kwenye matatizo. Baba kuna mizombi inamkimbiza huko. Mwamba anakimbizwa kinoma noma, yani kwamba Uche ni kama amemtoa kafara Barnabas aje afe kwa ajili ya kumaliza msala ambao unaendelea kwenye familia. Lakini Obi alimsisitiza Uche asije akamleta mwanae huko kwa sababu mwanae hana ishara yoyote ya kuwa na nguvu yoyote wala nini, yani yeye ni binadamu wa kawaida kabisa, kwa hiyo anaweza akaja kutumika kama kafara huko. Lakini Uche hakujua nini ambacho kaka alikuwa anamaanisha. Hatimaye mtoto wa kakake yuko kwenye matatizo sasa, haijulikani haya mazombi yatamla, yeye ndo atakuwa kafara ili kuondoa ile laana au nini kinachoendelea. Hii ni sehemu ya pili, tukutane sehemu ya tatu ndo utajua nini ambacho kinaendelea na namna gani hii familia itatoka kwenye block ambao mpaka sasa hivi wamepigwa, namna gani wale watoto wataweza kutoka ndani ya ile nyumba na ile familia in general, lakini namna gani tena huyu zombi atarudi kuwa kwenye hali ya kawaida au sadaka ndo hii tayari wameshaitoa. Baki na mimi naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. Bye bye, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare, ila pia waambie wana kuwa tayari kuna jambo huko linaendelea. Asante sana.